Sunday ya tarehe 20 mwezi ni wa Julai mwaka 2025. Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, kama umeamka salama, hata kana kwamba uko na maumivu ya magonjwa, tusalimiane jamani, tusalimiane hewani. Mimi bado ni mgonjwa na wasalimia mjambo, so hata kana kwamba uko kwenye hospitali, tusalimiane. Karibu sana wapenzi watazamaji. Kwanza kabisa, kabla hatujaweza kuanza kanda hii, niruhusu niwashukuru kwa wale wote ambao mmeweza kujitokeza na kunisaidia kwa kile kidogo ambacho mmeweza kuchangisha ili niweze kupata matibabu. Mimi nilikuwa nimekata tamaa, lakini nyinyi mashabiki mmeweza kuniongelesha mkaniambia nitafute paybill, till number na namba ya simu ili muweze kunisaidia nipate matibabu murwa, nipone vizuri, tuendelee kuzungumza kama kawaida, kwa sababu hii ni familia ya Kenyan Media na mkishaamua mimi nani wa kupinga. Jana Jumamosi niliweza kuunda till number, paybill iko. Kuna mashabiki ambao wameweza kuniambia moso, wale ambao wanakaa Marekani, Ezra, sisi watu wa Marekani sometimes hatujui kutumia till number, hatujui kutumia kitu ambacho kinaitwa paybill number kutokana na kwamba wao wako Marekani. Ikiwa itashindikana kutumia hiyo, wakaniambia wao kitu ambacho wanajua kutumia ni Sendwave. Ikiwa hautaweza kutumia kitu ambacho kinaitwa till number, paybill number, hapa chini nitaandika Sendwave, unaweza ukatuma kwa hiyo nambari yenye kawaida tu unaweka hapa, itakuletea jina Ezra Osiemo. Yaani hizi namba zote ambazo naweka hapa zitakuwa zinaleta majina yangu Ezra Bosire Osiemo. Kwa till number tumeweza kuchangisha 28,000. Kwa paybill number tumeweza kuchangisha 12,000. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu tusonge mbele kipindi ambapo mnaendelea kujitokeza ili tuendelee kusaidiana. Back to the normal discussions, mpenzi mtazamaji, pole kwa kuweza kukula dakika zenu mbili. Vile tume ya IEBC, tume inayosimamia uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya, ilipoweza kuundwa, kuna wabunge ambao wataumia. Let me tell you the truth. Kuna wabunge ambao wataumia. And by the way, kuna wale wageni ambao watauliza, Ezra, mchango ni wa nini? Mimi ni mgonjwa mgongo, unahitaji matibabu ya emergency. Some discs bulged, ziliweza kufura. Zikifura zinaanza kuguza nerves. Zikiguza nerves unaweza ukapoteza hata kuongea, maybe kutembea. Ndio maana nakwambia sometimes mimi kwangu kutembea ni ngumu, kuketi ni ngumu, pamoja na kusimama ni ngumu because of some nerves zimefinywa. Karibu tusonge mbele. So vile IEBC iliweza kuundwa, mpenzi mtazamaji, let me tell you the truth. Kuna wabunge ambao wataumia. Kuna wabunge ambao watakuwa impeached, kwa lugha nyepesi watakuwa recalled na voters ama wapiga kura. Ninajaribu kueleza nini? Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya mpya kabisa, Ethekon, ameweza kusema tayari IEBC imeweza kupokea maombi manne kurecall, kufuta kazi, kuimpeach wabunge. 4 petitions zimeweza kufikishwa kwa IEBC wakitaka wabunge wao waweze kufutwa kazi, na cha kushangaza wote ni kutoka Mlima Kenya. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So akizungumza siku ya Ijumaa tarehe 19 alisema kwamba IEBC imeweza kupokea barua 4 na wataanza kukagua waweza kuona kwamba endapo zitaafiki ule uzito ambao unahitajika ili kuweza kumuondoa mbunge mamlakani. Unajua, kulingana na katiba yetu ya taifa letu la Kenya, Mwananchi yuko na uhuru wa kuweza kumfuta mbunge wake kazi. Unaona jinsi ambavyo wabunge wanaungana pamoja, wanamuimpeach deputy president, wanamuimpeach president, wanamuimpeach hata CS. Hata na wananchi na wao wako na uhuru wa kuweza kumuimpeach, kumrecall, kumfuta kazi mbunge wao, hata MCA, hata gavana. Lakini vile vile katiba hii ikaweza kusema kwamba ili uweze kumfuta kazi mbunge wako, gavana wake, MCA wako, seneta wako, lazima uweze kutoa sababu ambazo ziko na uzito, sababu ambazo ziko na ushahidi wa kutosha ili kuweza kumuondoa mbunge wako mamlakani. Na nielewa mpenzi mtazamaji, hayo yanakuja kipindi ambapo hivi karibuni tutafanya uchaguzi mdogo, yani by elections. So endapo tutafanikiwa kuweza kuwapeleka nyumbani ama wananchi watafanikiwa kuweza kuwapeleka nyumbani wabunge wao wale ambao wanaona kwamba hawajaweza kufanya kazi jinsi ambavyo wanahitaji, itakuwa ni funzo kwa wale wabunge ambao wanafika bungeni wanazembea. Mbunge wa kwanza ambaye kulingana na IEBC wameweza kupokea barua za kuweza kumrecall ama kumimpeach ni mbunge wa North Imenti constituency, Rahim Dawood. Rahim Dawood ni mbunge wa North Imenti constituency kutoka upande wa Meru. Huyo ndio mbunge wa kwanza ambaye wananchi wa hilo eneo bunge mahala ambapo Rahim anatoka wanataka kuweza kumpeleka nyumbani. Mbunge wa pili ni mtu ambaye anaitwa Kimani Ichungwah. Kimani Ichungwah ni majority leader kutoka eneo la Mlima Kenya, Kikuyu constituency. Anakuja namba 2 kwa wale wabunge ambao wanahitajika kuweza kupelekwa nyumbani. Wananchi wanasema kwamba hawana imani na wao, hawaoni kazi yao. Namba 3 ni mbunge wa Mathira constituency, Eric Wamumbi. Wananchi wa Mathira, mahala ambapo Rigathi Gachagua anatoka, mahala ambapo Rigathi Gachagua kipindi kimoja alikuwa ni mbunge, wanataka kuweza kumpeleka Eric Wamumbi nyumbani. Na hizo sahihi hazikuanza kukusanywa saa hizi, zilisanywa za Eric Wamumbi zilianza kukusanywa last year. Oh, okay. This year, lakini sasa zimekuwa submitted. Ilikuwa this year, yeah, of course. Zilianza kukusanywa this year, lakini zimekuwa submitted kwa afisi ya IEBC baada ya IEBC kuweza kuingia mamlakani. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Alafu mbunge mwingine naona ni wa Laikipia East, Bwana Mwangi Kiunjuri. Wananchi wanataka kuweza kumtimua mamlakani. Just imagine all of these four MPs ambao tayari IEBC imeweza kupokea barua za kuweza kuondoa mamlakani ni kutoka eneo la Mlima Kenya. Inaonekana kwamba watu kutoka eneo la Mlima Kenya wamechoka na hao wabunge ambao wao ndio waliweza kuwachagua. Sasa wanataka kuweza kuwapeleka nyumbani mapema kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027 kuweza kufanyika. Nimekueleza kwamba mwananchi yuko na uhuru wa kuweza kumpeleka nyumbani mbunge yeyote yule, iwe wake. Cha msingi ni kuanza kukusanya sahihi ambazo zinahitajika, alafu mpeleke kwenye afisi ya IEBC zianze kukaguliwa na mtoe sababu ambazo zinahitajika kikatiba, ambazo mnahisi zinafanya muweza kuwatorosha ama kuwapeleka nyumbani wabunge hawa. Je, ni sababu gani hizi ambazo zimeweza kuchangia mpaka wananchi hawa wa mlima wanataka kuweza kuwapeleka nyumbani mbunge wa North Imenti Rahim Dawood, mbunge wa Mathira Eric Wamumbi, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah na mbunge wa Laikipia East Mwangi Kiunjuri. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, kijana wenu mwenye anajituma sana kuweza kuelezea yale yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili ambayo inaeleweka na Wakenya wote. Asante sana kwa kuweza kunipenda, asante sana kwa kuweza kunichukulia mimi kama mtoto wenu, asante sana kwa kuendelea kunisapoti ili niweze kupata uponyaji. Mwenyezi Mungu awabariki. Sababu ya kwanza, wananchi kutoka nataka niweze kuziunganisha pamoja kwa sababu ukiweza kuangalia sababu ya kutoka upande wa Kikuyu na sababu ya kutoka upande wa Laikipia, sababu ya kutoka upande wa Mathira na kutoka North Imenti, ukiziweka pamoja zinafanana. So nataka kuzijumlisha, nikiangalia zote wanajumlisha pamoja na kusema kwamba sababu ya kwanza ni kutokana na kwamba waliweza kushiriki zoezi la kuweza kumfukuza nyumbani Rigathi Gachagua. So kulingana na wananchi wa kutoka eneo la Mlima Kenya, kwa sababu haya maeneo bunge yote ni kutoka eneo la Mlima Kenya, ndio maana nimeweza kujumulisha na kusema kwamba kutoka eneo la Mlima Kenya, wanasema kwamba wabunge hawa walienda bungeni, badala ya kuweza kusikiliza sauti ya wananchi, wanasikiliza sauti ya viongozi ambao maybe ni rais na wengine. Ukiweza kuangalia wananchi kama hawa, kipindi ambapo walikuwa wanatoa maoni ya kuweza kumfukuza Rigathi Gachagua nyumbani, wengine wao walikataa. Walisema kwamba kama Ruto ameweza kukosana na Rigathi Gachagua, wacha basi Ruto aweze kumwacha Gachagua ahudumu miaka yake 5 ambayo waliweza kuchaguliwa naye, alafu ikifika 2027 kama Ruto ataona Gachagua ni mbaya, aweze kumwachilia aende zake. Lakini wabunge wakasema sisi ndio kuamua, wacha Gachagua aende nyumbani. So kutokana na hiyo sababu ambao waliweza kuchangia kumpeleka Rigathi Gachagua nyumbani, ndio inafanya wananchi hawa kusema kwamba lazima waweze kuwapeleka wabunge hawa nyumbani. Number 2, ladies and gentlemen, nikiweza kukagua kagua, wanasema kwamba wabunge hawa wote waliweza kushiriki kwenye zoezi la kupigia mswada wa bajeti kura, mswada wa mwaka 2024 mwaka 2025. Nyote mnakumbuka ule mswada wa bajeti ambao uliweza kufanya mpaka Gen Z wakaanza kuandamana katika taifa letu la Kenya. Ule mswada ambao uliweza kuleta maandamano makali katika taifa letu la Kenya. Gen Z zaidi ya 70 wakaweza kuuawa, wengine wakatekwa nyara, wengine wakakuwa viwete, wengine wakapotea, hawajawahi julikana mahala ambapo waliko. Ule mswada ungeleta ushuru mkubwa, licha kwamba William Ruto aliweza kuutupilia mbali, aliupitisha nyuma. Kwa sababu gani hii? Wabunge hawa waliweza kuchangia, wabunge hawa waliweza kupigia kura mswada huu wa bajeti. Na kwa hivyo basi wananchi hawa wanasema kwamba kwa sababu wabunge hawa waliweza kukiuka amri zao kwamba wasipigie mswada wa bajeti kura na wakaweza kuupigia, lazima waende nyumbani 2020, lazima waende nyumbani kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Namba 3 ambayo najaribu kuangalia hapa na ya mwisho, anasema kwamba some of these MPs have failed to lobby for budgetary allocation to complete stalled national government projects. Nasikia wananchi wanasema kwamba baadhi ya wabunge hawa wameweza kushindwa kutafuta hela kutoka kwa serikali, wameweza kushindwa kutongoza serikali kuweza kutuma pesa za kuweza kuundia miradi ambayo maybe William Ruto aliweza kuahidi. Sasa mpaka wananchi wanauliza kazi yao ni gani? Kazi yao ni kwenda kumtetea William Ruto? Kazi yao ni kwenda kuimba two term? Kazi yao ni kwenda kuimba Gachagua must go? Kwa sababu wananchi waliweza kupigia wabunge kura kuweza kupata maendeleo, na wananchi wanasema kwamba waoni hayo maendeleo. Hizo ndizo sababu ambazo zinafanya wanataka kuweza kuwafukuza nyumbani wabunge hawa. And finally, maybe number 4, These MPs are arrogant to the voters. Ukiweza kuangalia wabunge hawa wote hawana nidhamu, wanazungumza kwa kiburi. Angalia mtu kama Kimani Ichung'wah anazungumza kwa kiburi, anaweza akakutusi, anatusi viongozi wengine ambao si wa serikali. Mtu kama Kimani Ichung'wah, majority leader, anatumia mamlaka yake kuweza kupitisha miswada ambayo inawakandamiza wananchi. Wabunge hawa wanaelekea bungeni kuweza kumsikiliza rais na wala sio kuweza kumwakilisha mwananchi wa kawaida. Anyway, hizo ndizo sababu ambazo wananchi hao wameweza kutoa. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Ingekuwa ni vizuri niweze kupata wazo lako. Je, unaona hawa wabunge wataenda nyumbani ama hii tu ni sarakasi ya hapa na pale? Kumbuka hata wewe uko na uhuru wa kuweza kumfukuza mbunge wako nyumbani kama unaona afanye kazi. Anza kukusanya sahihi na muone bora ziweze kupita 3/4 ya wale ambao waliweza ama wale ambao wako registered kama wapiga kura katika eneo bunge lako. See you in the next video. Ningeomba niweze kupata wazo lako. Unaona wananchi hao wameweza kufanya jambo nzuri, na je, unaona hao wabunge wataenda nyumbani ama hii ni sarakasi tu? Sema nasi na rejea ni mingi tena zaidi. God bless you. Happy Sunday. Asanteni sana.